Hi guys, hope you're well. My name is Hiram Maina, aka Kamuhunjia, and God bless you for tuning in to today's program. Today I have a very, very special guest. He's well known in the program Mother-In-Law at Citizen TV, which airs every Sunday at 7:30 p.m. And we will be talking with the one and the only Peter Maina Muriithi. And tunamjua sana kama Bwana Mwamba, husband to Charity kwa kipindi ya Mother-in-Law. But before I introduce him to you guys, remember today's program, we are proudly sponsored by Emmaus Affordable Homes and Properties. We are located at Jewel Complex, 4th floor, room 404. And guys, we have a project in Makutano Mwea, which is 1 hour drive from Nairobi. And remember these plots, they are 50 by 100, which are going for 350,000 Kenya shillings. Na imagine, sio lazima ukuwe na hizo pesa zote. With just 10% deposit, you can own this plot. And all you need to do is call us and book your site visit, which always happens on Wednesdays and Saturdays, so that you can come and book your plot and enjoy a very flexible plan ya kulipa. And call us today 0710 455 421 and invest with Emmaus Affordable Homes and Properties. Remember, as I always say, when you invest today, you protect your future and that of your generation. And without further ado, help me welcome the one and the only Peter Maina. How are you, sir?
I'm fine, Kamuhunjia.
Uko salama?
How are you?
I'm fine, thank you.
Yeah.
Uko salama?
Mi niko salama, nashukuru Mungu. Yes.
Tumetafutana sana. Watu wamekuitisha kwa Kamuhunjia.
God's time is the best.
True, true.
And I'm here.
You are here.
Yes.
Sasa before tuendelee sana, salimia fans wa Kamuhunjia na unajua tukujue tu kidogo unaitwaje, kama nimesema ukweli unaitwa Peter, na utuambie ulisomea wapi?
Hello guys. I'm Peter Maina, aka Mzee Mwamba of Mother-in-Law, Edmund Mwamba. Well, I started my primary school in the early 60s. And I went to Morrison Primary School, that is in Eastlands, up to class 7. And I later joined Dagoretti High School in Dagoretti constituency. Yes.
And that is your background.
Yes.
Kuzaliwa, ulizaliwa kaunti gani?
Nilizaliwa Nairobi, nilizaliwa Ziwani. Ziwani, nilizaliwa Ziwani pale karibu na Kariakoo. And my father later went to Kariakoo because he was working with the Kenya Bus by then. So nimelelewa Bahati.
Bahati. So wewe ni mwenyeji wa Bahati.
Mi ni mzae wa mtaa, as they call me.
Ehe.
Yes.
So ukigrow ukiwa mtoi, life yako ilikuwa aje during those time as a young boy?
I will say it was fine kwa sababu Eastlands wakati huo ilikuwa haijakuwa sana. Eastlands wakati huo when nikiwa mdogo, kitu kama Jericho imejengwa nikiona, Uhuru Estate, Buruburu, hizo zote zimejengwa nikiona. And I would say life was fun kwa sababu we used to go Muwindo. Najua wakati huo mahali kama Buruburu huko ilikuwa ni kichaka. So we had they call them gazelles. Kulikuwa na wanyama wa pori.
Oh, hiyo during those time.
Yeah, so as a young boy we used to kwenda Muwindo huko. Yes.
Wow. So ulikuwa unajua unaweza kuwa msanii ama hiyo ni kitu imekuja ukiwa sasa mkubwa?
I would say it's God's gift because in primary school, I think I was in class 4. And by then, The MP of the area was the late Mzee Kibaki, ndiye alikuwa MP wetu.
Oh, aha.
So I can remember as if it was yesterday. Alikuja kwa prize giving day and I was chosen to entertain him. And I acted a book called Nakupenda Lakini. Wakati huo I can't recall very well the author of the book, but I can remember is somebody by the name Kuria. Nakupenda Lakini. And I acted as Singh. I also acted as Kangwana in the book.
In the book.
So si kitu nimeanza nikiwa mkubwa, ni kitu nimeanza nikiwa mdogo. And my father used to complain, "We, nilikupeleka shule ukachekeshage watu au nilikupeleka shule usome?"
Ukasome.
Because by then si kama sasa. I would say nowadays hii tunaita CBC is doing a good job because they wanaanza talents mtu akiwa mdogo.
Mdogo anakuwa nurtured.
Yes. So I started acting in primary school, class 4, that is 1964. Yes.
Wow, 1964 you were in class 4.
Yes.
Hey, Mr. Peter, kwani how old are you?
They say a man is as old as he feels.
As he feels.
Yes, a man is as old as he feels.
So if I feel like I'm
So if you feel like a young man, you are young. Ni miaka tu unayo. So I would say I'm a young person. I'm 68 years old.
68.
Years old.
Wow. Yeah, you're young. Unajua, yeah, you at heart.
At heart.
But of course bado hujazeeka, huwezi.
And I'm a father of beautiful girls ambayo wote ni watu wakubwa. The last born is about 30 years old.
Right now. Last born wako.
My last born is 30 years old.
Na first born?
First born ana kitu kama 41 years old.
41.
Yes.
Wow. Na kwa hivyo uko na wajukuu.
Hata karibu nipate kitukuu.
Kitu.
I'm a very proud grandfather. For real.
Wow.
Because kama unakuta mjukuu wako amemaliza shule, wa kwanza amemaliza shule, she is working, then you are an old person.
Kweli. Kweli, very true. And it is a blessing to see, those generations.
Yes. It's a blessing. It's a blessing. Hata tukirudi pale katika Biblia, unasikia Mungu akikubariki anakubariki mpaka utaona wajukuu, watoto wa watoto wako.
Watoto wako. Yeah.
Na sasa mimi nimeona watoto wa watoto wangu, natarajia kuona watoto wa watoto wangu.
Watoto wako. Kweli. Watoto wako. Kweli. Na hata watoto wa watoto wa watoto wako.
Yes.
Tunaamini.
Hey, ukiamini Mungu, Mungu is a wonderful God. Yes.
Kwa hivyo kusema hivyo ni kumaanisha of course you have a family, a wife.
Yes, I'm a family man and Alice Wachuka is my wife and I love her dearly.
Wow.
Yes.
Sasa umesema Alice Wachuka is my wife and I love her dearly. I'm sure there are those people asking, "Hai, kwa nini hajasema Charity?"
Yeah. Charity. Ah, now najua hapo kuna watu watashindwa, huyu mtu kwani ana mabibi wangapi?
Wako na wawili.
Kwa sababu I would say the part I take in Mother-In-Law with Elizabeth Wanjiru, who is Charity, bibi ya Mwamba, that is bibi yangu in quote. So she's just my workmate and a friend. Lakini si bibi yangu.
Si bibi yako. Si bibi yako ule wa ukweli.
Yes.
But that character you portrayed so well in a way, mtu akiwaangalia hivyo anaona this is a husband and wife. Na hata mtu anaweza sema hapana, unasema huyo si bibi yake kwa nini?
Yeah. Yeah.
Because of how you portray. What is the secret about that?
Ukweli wa mambo, hata nishasikia wengine wananisengenya, hata wengine unasikia anasema anajua bibi yangu, hata mahali tunaishi, ambaye ni Charity, which is a lie. I think when watu wanaanza kubelieve what you do is the real life, then you know you are a good actor.
True.
I would say Charity is a very good actress na ambayo hunipa motisha mpaka tunakuwa a very good couple in television. And I like the way she portrays herself mpaka inanipa changamoto. I like the way Mother-in-Law program is kwa sababu if you look at Charlie, look at my children there, my grandchildren, kina Mike, they're good actors. And I would say we teach a lot.
True.
We teach a lot kwa sababu wengi, especially vijana wa siku hizi, watashindwa for how long, have you survived with that wife for over all those years, waking up every morning to this face? Watu watashangaa umemaliza miaka 40 waking up the same face.
Up.
And I would say that is God's blessing. Yeah.
Wow. So the program Mother-In-Law,
Yes.
maybe unaweza tuambia ilianza which year?
It was 208 something.
Around 208, eh?
208. We have acted Mother-in-Law for now 14 years.
14 years. So back 208.
14 years. Yes.
So 208. You are among the first cast.
Yes.
Wewe ndio ilianza na wewe the first episode.
Mimi ndiye nilikuwa hapo as Mzee Mwamba from the first Mzee Mwamba to date. And
How did you get that role?
It was funny because I had hanged my boots in acting.
In acting.
Because I started acting in KBC after Dagoretti High School. I joined KBC tukaact kidogo huko, and then there was these programs that were brought by Hilary Ng'weno, the Stellar Graphics. They were sponsored by Ministry of Health. I acted in them a few programs and then nikaona hii ni kitu haiwezi somesha watoto, so I left acting for quite some time and nikaajiriwa industrial area Safita, which I did for long. And after that nikaanza kampuni yangu ya kutengeneza aluminium windows na madirisha. And then one, I would say one bright summer morning, mzee fulani ambaye ni wa mtaani alisikia kuna audition na akaenda akafanya.
Haya. Ehe.
Na akachukuliwa without my knowledge. Alikuja akaniambia, "Oh, siku ile ilikuwa twende waende kupewa siku za kuanza kuact." Akaniita akaniambia, "Oh, kuna programu inaanza Citizen TV na inahitaji wazee." Nikamwambia staki, because by then I knew hailipi vizuri.
Hailipi, eh.
So nikawacha. And then akarudi tu kama saa 8 hivi akaniambia, basi nikopeshe 100 niende audition. Mi niende. And then I had 300 shillings. Nikaona badala ya kumkopesha, si twende na yeye tu.
Mwende tu.
Nikafunga duka langu.
Ehe, ukaenda.
Nikampeleka. Sasa kwenda, I thought yeye alinidanganya ni audition. Kumbe hakukuwa na audition.
Ay, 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 ay.
So we waited. We were among the cast that was casted by then. Tukagojea, mi nafikiria ni audition. And when the director and the producer came and the writer, Naomi Kamau and Catherine came, mi nikainua mkono kama shuleni. Naambia, "Hey, me I feel I'm the odd man out here." Kwa sababu mi nilikuja audition. Mi sikuja hizi vitu mnasema ati yule amechukuliwa. So Yes.
Oh, so walikuwa washafanya audition.
Huyu mtu mzee alinidanganya. Lakini luckily or by grace of God ikawa hawajamaliza audition. So the producer akaitana, "Hebu kuja, you are, I'm Peter Maina, hebu kuja hapa, simama hapa mbele ya." Nikasimama and then she called Jack, my elder son in quotes. Tukasimama naye hapo and then akauliza the audience, "Nani anakaa huyu anaweza kuwa baba ya huyu?" And everyone was said, "Eh, anaweza." And huyo mzee alikuwa ameniita na yeye akaitwa, wakakaa na Jack. Akaambiwa, "Hapana, kidogo huyo anaonekana mdogo."
Alikuwa mdogo kidogo.
Yeah, kwa miaka.
Kwa miaka.
So I got the role. Yes. I was excited. Yeah. I was excited and I have been doing it with all my heart for the last 14 years.
for the last
Yes.
Hii yenyewe hiyo ilikuwa yako. Ilikuwa yako.
Grace ya Mungu.
Ya Mungu. So what is your character Bible? Ukiambiwa useme character Bible yako kwa hiyo kipindi.
Character Bible ya mzee Edmund Mwamba ni mzee ambaye amelelewa Eastlands, amefanyia serikali kazi and then ameretire. After retirement amehama Eastlands, ameenda kukaa in the posh areas. Amejenga nyumba yake, analea watoto wake. Bibi yake, she's also retired, Charity Mwamba. We are retired. Tumelea watoto wetu wamekuwa. And fortunately for the Mwambas, they had invested. So tuna mahali kwetu, tuna biashara, tunalea watoto. That is the character of Mzee Mwamba, who is a no nonsense man. I rarely laugh. In my character Bible, I rarely laugh. And I have a stubborn wife and I have a child who is Charlie, a drunkard. And as fate may be, lazima ulee watoto wako, either ni mlevi au ni nini. So Mzee Mwamba analea watoto wake.
Wake.
Charlie ni stubborn, ni mlevi. Bibi yake anapenda watoto wake. Where do I fit in? I'm just there. Lazima ni control life yangu na ya watoto wangu Na bibi yangu.
na watoto wako na ya bibi yako.
Yeah.
So unaweza sema kwa nini watoto wako ni wakubwa na hawajai move out? Watoto wa Mwamba sasa.
Okay, watoto wa Mwamba ni wakubwa na hawataki kumove.
Juu ya pesa.
Na every now and then wanataka kumove. My dear wife hataki waende. Ye huuliza swali moja, Wahindi watoto wao huenda?
Wanakaa hapo.
Why do Indians do well than us?
No, but it's the truth. Wahindi wanakanga hivyo.
But why should they go?
So wakae hapo karibu.
Kama wamekaa na wamekaa, do I kill them?
Vizuri.
No, lazima tukae nao.
As a
Yule anataka kwenda, nina mali, kaa kwa ile nyumba, lakini huyu anataka kukaa na mama yake.
Akae. Kwa hivyo unaona shida inakwanga basi mama yao.
Do I say?
You are right.
And that is the drama in it.
That is the drama in it.
Yes. Kwa sababu I think there are so many Mwambas out there ambao wanajaribu kulea watoto wao vizuri, lakini mtoto anawekewa biashara anamaliza.
So many. So many.
But you
Inakuwa hivyo.
keep on, maybe God, by God's grace ata change. Yeah.
Very true. And remember, today's show, we are proudly sponsored by Emmaus Affordable Homes and Properties.
We are located at Jewel Complex opposite TRM Thika Road, and our offices ni hapo fourth floor, room 404, and we have a project, we are calling it Tumaini Gardens. This plot is 50 by 100 and we are selling it at 350,000, na sio lazima ukuwe na pesa zote. Imagine with just 10% of the amount you can be able to acquire this plot and pay the balance in installment, which you'll enjoy a very flexible payment plan so that you can be able to own this plot. Tumaini Gardens is located in Makutano, Mwea, and is a 1 hour drive from Nairobi CBD. So all you have to do is come for a site visit, which happens every Wednesday and every Saturday. And guys, we take our clients for free. So all you need to do is call us and book your appointment with us, 0710 455 421, and invest with the Emmaus Affordable Homes and Properties. Now, Mr. Peter.
Yes, Kamuhunjia.
You have been in the industry for the last, okay, you were acting before.
I have been in this industry for long because I think I skipped a bit. Before I joined Mother-In-Law, I was acting with the late Whispers. Can you recall that name?
Naona ikiwa familiar.
Wahome Mutahi.
Was it Wahome Mutahi? Yes.
I have acted with that man and some others during the Moi era. Unajua vitu zake zilikuwa nyingi ni kama controversial.
True.
Kuna wakati tulikuwa tunatoka KICC mbio, makoti kwa mabega. Men in Black wamekuja. So I have been there for long. I have acted with Wahome Mutahi. Hizo Makarĩrĩra Kĩoro, hizo program zake, Mugathe Ndotono. So I've been there.
You have been there. So umekuwa kwa industry for a long time.
Yes.
But kwa limelight umekuwa for 14 years.
14 years I have been in the limelight every Sunday.
Every Sunday.
Yes.
Hapo Citizen TV.
Yes.
Unaweza sema all those 14 years, unaweza sema acting inalipa?
Well, acting is like any other job. I would say inalipa. Inategemea una act wapi na and who you are. Why I say inalipa ni kwa sababu mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali na analipwa 30,000 shillings,
Anasemanga analipwa.
Si anafanya kazi?
Na anafanya kazi na analea watoto.
Na analea watoto.
Very true.
So I would say acting inalipa na inaweza lipa vizuri zaidi ya hapo. First of all, let me thank Citizen TV for bearing with me. And there is only one thing that I will say about acting. It needs to be lazima iwe na mpangilio kwa sababu hakuna vile tuseme every worker wa Kenya kuna mshahara ambayo serikali imeweka. Huwezi patia mtu chini ya hii.
Yes. True.
Tuseme a laborer or maybe you are a clerk, kuna ile mshahara imepangwa na serikali. In acting there's nothing like that.
Hakuna.
So unaweza kuta mtu ame act for just very few years and he or she is well up.
Pesa. Yeye amelipwa vizuri.
Amelipwa vizuri. What I would urge to the actors and to wale watu wanatuajiri, hata to my fellow yule ambaye ameniajiri, mwajiri wangu hata wa leo, ningeomba iwe na kama contract. Having a contract is saying that you have a pay slip.
Kwa sababu our pay is not constant. So I cannot go there to any bank and say, "I'm Mzee Mwamba, I'm in Citizen TV, I want a loan." They will never give me.
Juu hauna that nini?
Au collateral au surety.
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 How will you pay?
Yeah, hawana surety kwa sababu kuna pengine nisipofanya this month, mshahara yangu haiko, kwa sababu unalipwa Unalipwa kwa utendakazi vile umefanya.
hapo hapo. So ni kama kazi ya mkono kwani?
Ni kama No, si kama kazi ya mkono, ni kazi mzuri sana.
venye unarauka unaenda. Unajua, nimeuliza hivyo kwa sababu Nasema
Usipoingia kazini hulipwi.
Si hiyo sasa ndio tunazoeanga, maybe mtu wa mkono akienda hiyo siku ndio analipwa, usipoenda hutalipwa.
Sasa ni kama hiyo. Mi saa hii nikawa mgonjwa, nikose kuingia siku zile nahitajika, sitakuwa na mshahara.
Hakuna salary for that.
So the bank hawezi kubali mshahara nichukue loan. What I would urge ni kuwa na kitu constant. And again, I would say we as Kenyans hatujaanza ku appreciate our own. The other day I was in Dar es Salaam and the people there, they appreciate, they like their own things. Hapa Kenya hatujawahi kujitambua. Unakuta somebody can watch Nigerian movies from Hapa Kenya.
hapa Kenya. And even buy them.
And yes, lakini when we try to do our own, there are so many challenges and we don't appreciate our own. Sijui ni tuna shida gani, lakini we are the best. I can dare you to go and look elsewhere and you see that Kenyans, East Africa tuko mbele sana. Lakini unakuta Tanzania, wale watu wasanii wa huko, wacha waimbaji, juu waimbaji hata hapa hata wana hela kutushinda sisi.
We are talented. Actors.
Ni jina tunayo.
Musicians wako na
Sisi ni jina tunayo tu. Nikipita mahali everybody knows me. Everybody, na pengine hata hawajui MP wao.
Very true. But wanajua Mzee Mwamba.
Jina ninayo.
Yeah, of course.
So unapita tu mahali, mzee, cia maitho.
Cia maitho.
Sasa unakuta wewe uko chini tu, lakini acting is paying and we are heading somewhere.
We are heading somewhere. At least there is hope.
We are heading somewhere and I would urge even the government waondolee actors wa Kenya hiyo tax kubwa. Sahii tukatoka barabarani na hizi kamera, utaona tunakuwa harassed.
Hata kuenda tu mahali tu shoot something.
Yes, you'll be harassed. They want you to pay, but you are selling Kenya. So, wakati mi naenda, tuseme naenda Kirinyaga au na Nakuru na we record something, we are selling Kenya to the outside world.
Very true.
So we should get minimal taxes. Tuache kulipishwa hiyo tax kubwa, ndio hata wale watu wawekezaji waje Kenya, tucheze sinema, lengthy cinemas. We can do all that, but I think we are heading somewhere.
Yeah. Let us hope so.
Yes.
Even for the generation to come.
Kwanza na hii CBC. Hii CBC.
It is a good thing.
So they need to think about it.
Okay. So, you know, we have, I'm sure you have seen, I've been doing so many interviews za wasanii and umekuwa ukiona kuna wasanii watakuja kwa my channel na waseme venye life imekuwa mbaya and even they plead to Kenyans waingilie kati kwa sababu life imekuwa ngumu na hakuna kakitu. What is your take on that?
That's a very difficult question. Okay. What I would say,
Wanafaa kufanya hivyo ama?
What I would say ni hata daktari asipojipanga atakuja na bakuli, tutamchangia.
Kwa hivyo ni kujipanga.
Ni ujipange.
With the little you have.
With the little you have.
Ile kidogo.
Hii nikikuuliza ina soda? Ukitaka kusema, si utasema hiyo glasi iko na soda? Si lazima useme iko na soda nusu.
Si lazima useme iko na soda nusu. True.
Kwa hivyo mi nasema usanii ina hela.
Iko na
Saa ile tunaona madaktari wanagoma. Hao watu wamesoma miaka 7 na wanagoma, mshahara yao ni kidogo.
Ni kidogo.
Na wasanii wengine hata wanapata pesa mingi kushinda daktari.
Kuna wasanii, kuna actor anapatanga pesa mzuri ile ametajirika kabisa. Are there Na acting?
Hakuna mtu hawezi tajirika. Kama muuza makaa anatajirika, kwa nini wewe usitajirike?
Very true.
Ile kitu hatuna na ndiyo sababu inatuangamiza kabisa ni hiyo surety. Kesho nikienda Citizen nitaambiwa rudi nyumbani, Mother-in-Law imeisha.
Something like that sasa. Ndio ina
So I think kama ninaweza kuwa ninapewa contract, napewa contract ya 2 years, hata si miaka mingi, naambiwa kutoka leo 2022 mpaka 2025, those are 3 years, You have a guarantee that you'll be in Mother-in-Law earning this much.
Mpaka 3 years.
Hiyo nina mpango, hiyo niko kwa mpango. Nisipojipanga then Kuna shida fulani, kwa sababu nikienda kwa bank wataona mshahara yangu ni 20,000 au ni 40,000.
Kuna shida. Ni constant.
So huyu mtu akachukua 700,000 anaweza lipa kwa Kwa miaka 2 au miaka 3, ambayo kama nilikuwa na kaplot kangu nitajenga, Lakini kama sina, mtakuwa mnasema wasanii hawana mpango.
Miaka 3. Utajenga. Hawezi chukua, hawezi. Kwa hivyo utasurvive tu na yenye tu unapata because you cannot be able to invest.
Yes, how do I invest? Utakuwa tu ni kula na Mungu akujalie usomeshe.
Kukula
Luckily mimi sisomeshi sana.
Usome.
Nishasomesha.
Wewe ulisomesha kitambo.
Mahali walifika hapo pengine wajisaidie.
Wajisaidie wao wenyewe.
Yes.
We, that is such an eye opener to many artists, because mi nasemanga even artists wakishikana pamoja, they are, you know, they speak one voice. I'm sure we can go somewhere. And I've been talking to actors, unapata wanasema, na naweza taka tuambie the bodies zenye huwa zina protect artists, zinafanya kazi kweli? Because pia that is also something we as artists we should be concerned.
What I would say, ikifika ni msanii wa uigizaji, hakuna ambayo inafanya kazi.
Acting. Hakuna.
Hakuna.
But so musicians wanaangaliwa vizuri kuliko actors.
Musicians are earning more than us kwa mbali sana, kwa sababu anajua wimbo yake ikiingia kwa YouTube, iki click, anajua anapata hela fulani, ikiingia kwa nini anajua anapata hela fulani. Mimi anagojea tu niletewe script niende nisome, nije ni record.
Na the
And after recording I get nothing else.
Royalties.
Royalties,
Because those are the bodies that zina govern, zina ensure umepata hizo royalties every month.
I think they are not working. Washajaribu, lakini inaanza tu, unaanza unasikia okay, mwezi huu tumepata, mwaka huu tumepata hela kiasi fulani, the next time hakuna kitu.
Hakuna. But si Musicians wanapatanga?
Na badala ya ipande. Musicians wanapata. Even lately the Uhuru Kenyatta alitolea wanamuziki pesa.
Ile time ya corona.
Yeah. Artists, actors, nothing. So
Now what is the solution to that according to you?
I don't have a solution right now. I think someone somewhere is not doing his duty.
Someone somewhere is sleeping in their job.
Yes. Because how can you entertain Kenyans for 20 years and then you die a pauper?
Very sad.
We had Ojwang last time.
Tunamkumbuka saa ile amekufa.
Very sad.
Ame entertain Kenyatta, ame entertain Uhuru, ame entertain, name them. Namkumbuka wakati amekufa.
Everybody is speaking about him.
Hatutaki kukumbukwa hiyo.
Kwa hivyo saa hii venye mtu ako hai.
Yes. Give me my flowers when I can see them and smell them.
Very true, very true.
Don't wait for me to go into the coffin and then ndio unaleta maua sitayaona.
Ama mtu ndio saa hizo ananunua hiyo, anasema nitanunua 200,000 hiyo kafe.
Hayo maua sitayaona, sitayanusa. Wanipa ya nini? Give me my flower when I'm alive.
Wow.
It's so sad, by the way. It's so sad.
Very sad. When you think about it, it's very sad.
And I always say, kuna mzee mmoja mi hushukuru sana, SK Macharia. He's a great man. He's a great man, a great Kenyan. Na kama kuna watu ambao ni young na wana akili kama ya huyo mzee, Kenya tunaweza kuwa kama Hollywood.
Very true.
Tunaweza kuwa kama Hollywood. Lakini with hawa watu wengi ambao tuko nao, nothing. Any other question? I'm here for you.
For now, I was nilikuwa na fathom
No, I think wewe unajaribu kumeza hiyo, unaona, no, you are beaten too.
kumeza hiyo because it's very sad venye umesema that you have entertained Kenyans for many years and then at the end of the day unaangalia back and you're like, what have I gotten from this? Was I, if I cannot be able to invest because the money yenye napata ni hand to mouth, because ni ile yenye unapata hiyo time, huwezi ipatiwa ile yenye.
Yeah. Unajua kazi yoyote inatakiwa iwe utafanya, inatakiwa ikulipe, na kwa sababu kila mtu, hakuna mtu ambaye hawezi vunjika mguu au hawezi kuwa mgonjwa. Inatakiwa saa ile umekuwa mgonjwa, at least you can have 2-3 months huwezi enda hospitali, huendi kazini, lakini you can feed yourself, you can pay rent. Si ati umeshindwa na kwenda hospitali leo and then you can't pay hata the next month you can't pay. Then there is something wrong.
Ni something.
Inatakiwa hata kama huja save a lot, at least iwe haukuli unamaliza. Nayo ya kusave inatoka wapi kwa hii mshahara yetu?
Ukweli, ukweli.
Eh? Na mkituangalia tu, hana gari huyu mtu ni kulewa tu. Umelewa nini? Mate. Eh?
Kweli kweli.
Eh?
It's very sad.
Kuna shida, kuna shida, kuna shida.
Kuna shida. Kwa hivyo somebody somewhere is sleeping on their job and
Yes, and somebody should wake up and do something for Kenyans and actors.
Especially actors.
Na tuache kuonekana kwa sababu una jina kubwa. Hata saa hii Uhuru akipita hapa ananijua.
Anakujua vizuri vizuri, hata ukienda everywhere Kenya.
Actors should be selling Kenya as a tourist attraction. When I say actors, I mean our sceneries, Kenyan sceneries. Either is our tea, Kericho, majani, kahawa, Nyeri huko, Meru, miraa, kitu kama coasts and Lake Naivasha, about flamingos. We should be acting films in those locations. That means that when each and everyone is watching, either from outside Kenya or mahali pengine popote, itakuwa tunauza sceneries zetu, tunauza Kenya. And when tourism is making money, everyone will be making money. And how do we go about it? Tax, maartist waondolewe hiyo tax. Ati unataka kucheza sinema hapa River Road, ati lazima ulipe, na unalipa hela zingine haupati.
Unalipishwa.
Hai.
Hata kama si extortion. What do we call it?
Very true.
Yeah, and that is the way to go. And even entrepreneurs, wawekezaji, wacha tuwe na TV zina mashindano. And that's why I'm mentioning Citizen TV. Hata KTN na nini, hiyo mashindano ya sinema zetu. Wacheni tuache kununua sinema ambazo zimechezwa na Nigeria huko, mambo ya juju. And our culture, and it doesn't relate with us.
I relate.
Hata unakuta culture zetu zinapotelea bila sisi kujua, kwa sababu yani anything good inatoka kutoka kwa hao, kwa mahali unaishi, mahali Kenya ni yetu, tujenge Kenya.
Kabisa. Your words to the upcoming artist tukimalizia.
My words to the upcoming artist is that education is the key, and acting is just like any other profession, just like any other, even being a doctor. So I'll urge them, even the parents, waache kuona hii ni tu mtu wa kuchekesha tu. What is better than laughing?
True.
Eh?
Hakuna.
Daktari anakuandikia, utapewa kama dawa ucheke.
Ucheke. Kweli.
So that's what I would tell
So wasiogope, wakuwe educated.
wasiogope Yes, wasome. Mbuku ni ya muhimu sana.
Muhimu. It nurtures.
Muhimu sana. Naturally, hata kama we ni mtu wa mahesabu, mwasili, inatakiwa pia uwe you can do something else. Si lazima iwe umeshindwa na science, umeshindwa na kila kitu, basi act au imba.
Ukweli.
Kwani huyo daktari au huyo mtu mwenye hela atafurahishwa na nini?
Very true. Asanti. Tumeshukuru na Mungu akubariki sana.
Asante. Thank you for having me. Yes.
Asante. So guys, thank you also for watching today's program. And remember, today's show, we are proudly sponsored by Emmaus Affordable Homes and Properties. We are located at Jewel Complex opposite TRM Thika Road, and our offices ni hapo fourth floor, room 404. And we have a project, we are calling it Tumaini Gardens. This plot is 50 by 100 and we are selling it at 350,000. Na sio lazima ukuwe na pesa zote. Imagine with just 10% of the amount you can be able to acquire this plot and pay the balance in installment, which you'll enjoy a very flexible payment plan so that you can be able to own this plot. Tumaini Gardens is located in Makutano, Mwea, and is a 1 hour drive from Nairobi CBD. So all you have to do is come for a site visit, which happens every Wednesday and every Saturday. And guys, we take our clients for free. So all you need to do is call us and book your appointment with us, 0710 455 421, and invest with Emmaus Affordable Homes and Properties. Thank you for watching Kamuhunjia Show. God bless you. Till next time. Bye bye.